Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda na ni wakati ambao kiuhalisia kiwanda cha Bongo Flava kinazidi kukua na kuwa na nafasi kubwa sana. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza hii kauli na inathibitika by the way, ndio kitu kizuri zaidi kwa sababu watu wanaona nini kinachoendelea na mambo gani yanafanyika. Konde Music Worldwide bado anaendelea kutangaza ubabe katika mwaka wao huu wa 2022 kama CEO bosi wao Harmonize mwenyewe anavyosema, huu mwaka ni wangu. Rekodi mpya imeshawekwa na kuandikwa katika record label hiyo ambayo inamhusu Harmonize mwenyewe moja kwa moja. Moja kati ya vitu bora kabisa na muru ambavyo kiuhalisia kila msanii huenda akatamani kuwa navyo. Katika moja ya vitu ambavyo wengi wanavipenda ni kuwa na rekodi nzuri kabisa. Ni rekodi gani ambayo Harmonize kaivunja? Ni hii hapa. Harmonize amefikisha jumla ya streams milioni 50 katika ukurasa wa Boomplay. Nyota wa muziki nchini na mmiliki wa record label ya Konde Gang Music ambayo ni Konde Music Worldwide, Harmonize ama Tembo amefikisha jumla ya streams milioni 50 katika mtandao wa Boomplay. Kwa streams hizo za Konde Boy ama Tembo himself, anaungana na wanamuziki wengine wakubwa wakubwa wenye zaidi ya streams milioni 50 katika mtandao huo wa Boomplay, na wasanii hao ni kama vile Rayvanny, Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na watu wengine ambao wamekuwa katika streams hizo kwa Afrika Mashariki. Mpaka sasa mkali wa Bongo Flava huyo ambaye ni maarufu na amejizolea umaarufu zaidi na ngoma yake ya Teacher ambayo imetoka kwenye album yake hii mpya ya album yake mpya ya High School. Tayari ana album mbili sokoni. Moja ya kwanza ilikuwa ni album ya kwanza kabisa ambayo ni Afro East iliyotoka mwaka 2020 yenye streams zaidi ya milioni 2.7. Lakini pia ana album ya High School ambayo ni ya pili iliyotoka mwaka 2021 yenye streams zaidi ya milioni 19. Lakini pia ana EP moja inayoitwa Afro Bongo ambayo pia ina streams za kutosha vile vile. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ni jambo la kujivunia sana. Streams milioni 1 katika mtandao wa Boomplay si jambo dogo hata kidogo, si jambo la kubeza vile vile. Ni hatua kubwa sana ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize anahitaji kupongezwa. Lakini Boomplay wenyewe kupitia ukurasa wa Instagram Boomplay Tanzania waliandika nyimbo zote za CEO wa Konde Gang Tembo Harmonize zimefikisha jumla ya streams zaidi ya milioni 50 kwenye app ya Boomplay. Bofya link kwenye bio yetu kuendelea kusikiliza na kupakua kupitia app ya Boomplay. So hii imekuwa pia ni taarifa njema kwa Harmonize ikitokea Boomplay wenyewe, moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ni matumaini makubwa sana kwa kizazi hiki cha muziki ambao kila mmoja anatamani kufikia hatua fulani. Lakini si hilo tu, jambo lingine kwa upande wa Konde Music Worldwide kwa sasa ni moja kati ya record label ambazo zinaaminika na kukubalika sana. Hivi karibuni alifanya interview na Apple Music ambao wanafanya na interview kwa Apple Music for All Artists in Africa. Tunajua makao makuu ya Apple bana ni United States of America, Marekani. Na moja kati ya wasanii ambao katika kipindi hiki cha mwaka 2022 wametambulika na Apple Music na kutafutwa kwa ajili ya mahojiano, basi alikuwa ni Harmonize ambaye ni juzi tu hapa aliulizwa nini malengo yake makubwa na shabaha yake kwenye muziki. Moja ya kitu ambacho kiliwafurahisha wengi mpaka aliyeuliza swali alisema yeye matarajio yake makubwa ni kuwafanya watu wapate muziki mzuri na wafurahi. Anasema ameachia album na siku zote anapoachia wimbo huwa hategemei makubwa zaidi ya furaha ya mashabiki zake.
Anasema kama nimeachia wimbo na shabiki yangu akafurahia, akapenda muziki wangu, hayo ni mafanikio yangu makubwa kabisa, tena na ya kwanza. So hayo mengine yatafuata. Sitarajii makubwa sana, lakini pia namshukuru Mungu kama nafanikiwa na kufikia hatua ambayo unaweza ukaweka muziki wako katika mitandao ya kijamii, unaweza ukaweka muziki wako katika mitandao tofauti tofauti ya kununua na kupakua muziki na watu wakatizama, wengine wakasikiliza, kimaanisha kustream na kuview. Ni jambo pia la kumshukuru Mungu kwamba unachokifanya kinaonekana na watu wanakitizama. So far so good. Anatarajia pia kulaunch moja kati ya show zake kubwa kabisa ambayo hii itakuwa ni East African Carnival, ambayo itakuwa na wasanii wengi zaidi. Unaambiwa kuna listi zaidi ya wasanii hata 20 huko. Awilo tayari ashakuwa confirmed mapema kabisa za chini chini, lakini pia kutakuwa na wasanii kibao kutoka Afrika Mashariki. Moja kati ya wasanii walioonyesha moyo na kutoa support kwenye hiyo event alikuwa ni Eddy Kenzo kutoka pale nchini Uganda. Na tarehe 5 mwezi wa 3 tayari kinaenda kutokea maeneo ya Tabata shule, ambako ndiko show itafanyika, moja ya show kubwa kabisa itakayohusisha wasanii wakubwa wengi kutoka Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hii ni kwa mujibu wa Konde Gang Management, lakini pia na Konde himself ambaye ndiye CEO. So kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni sehemu ya wadau wengi wa burudani kwenda kufurahi na kujiachia katika maeneo hayo. Jambo lingine la kutia moyo zaidi kwa upande wa Harmonize ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao hawajawahi kukata tamaa. Yes. Na kipindi anaondoka WCB watu walisema hatoweza, hatosimama, lakini so far mpaka saizi jambo zuri ni kwamba wale waliosema hatoweza saizi wamebadilisha maneno, wanasema anajifanya anashindana na bosi wake, kitu ambacho kiuhalisia si kibaya na wala hakijawahi kuzuiliwa kabisa kwenye medani hii ya muziki. So lakini pia bado tunaona Kili yupo Kenya, na yote ni kwa ajili ya usimamizi thabiti wa Harmonize mwenyewe. So hii ni hatua njema zaidi. Cheed tayari naye ameshamdondosha Harmonize kwenye Boomplay. Ndoa imeshika namba 1 kwenye nyimbo za Boomplay. Ameshamshusha Harmonize, amekuwa namba 2 pale. So tayari unakuja kugundua Konde Gang nao wameanza kupenyeza kwenye listi kwamba unaweza kupata wimbo zaidi ya mmoja kutoka Konde Music Worldwide, kama ambavyo ilikuwa kwa Wasafi kwamba kwenye listi unaweza kukutana na nyimbo ama unaweza kukutana na wasanii karibia wote kwenye top 10 wa Wasafi. So hii ni habari njema sana kwamba tunazidi kupata ushindani na muziki unaweza kwenda mbele zaidi, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, Wasafi wamekuwa katika eneo hili vizuri zaidi. Ni moja kati ya watu ambao wanajua kujimarket, wanajua kujiposition. So saa hizi tunapoona Harmonize naye anakuja kwenye mianya hiyo, inakuwa ni jambo zuri zaidi kwamba hatutotegemea let's say labda timu moja tu ndio ituwakilishe vema, bali tutakuwa na jopo la wasanii kibao tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania na kutuwakilisha vema katika level kubwa kubwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nini maoni yako? Basi acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.